Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing Hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Tunasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, oh, ajenda yenu ni gani? Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi, alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Wanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako, na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KICC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria tatu ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi kwa sababu alikuwanga mhubiri, mchungaji. Tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye, anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana, tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari unapigwa kofi ingine unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Eh? Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant, ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa walikuwa wana dance kwa stage kama hii, ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia. Uongo wa wazi, uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional, kwa sababu akina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa akituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan, hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan, ndio imetuingiza kwa hii shimo. Sisi tunakuambia one term. Term ni moja, term ni moja, hatutaki maneno mingi.